Karibu mtazamaji katika sehemu ya 6 ya simulizi ya Kwani Shingapi. Mwandishi wa hadithi hii ni Abias Mzigua, jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, nitakayekupenyezea katika masikio yako kupitia kiganja chako. Na hii ni Fahamu Zaidi Channel. Nakuja. Ilisikika sauti ya kike tokea ndani ya jumba lile la kifahari. Frank akajiweka sawa kwa kuamini shemeji yake ndiye alikuwa akija kumfungulia. Alizisikia hatua zikikaribia katika geti, akajiweka sawa na kuandaa tabasamu la heshima usoni mwake. Kukafunguliwa. La haula! Uso wake ulitua moja kwa moja kwa yule jini aliyemuona kule dukani. Aliamini ni jini, maana hakutegemea kumkuta nyumbani hapo. Tena sio kumkuta tu, hata uzuri wa namna ile aghalabu sana huwa nao viumbe hao. Mwanahawa yeye hakuonesha wasiwasi. Haikuwa kwa mara ya kwanza mwanaume kumuona sura yake na achanganyikiwe. Akajifanya kutoelewa kitu huko akimzidishia mateso msomi huyo wa chuo kikuu. Karibu kaka, Mwanahawa alimkaribisha huku akichanua kwa bashasha ile midomo yake miembamba iliyokozwa kwa rangi nyekundu. Frank hoi. Alihisi amekosea nyumba. Wasiwasi wa kukubali ukaribisho ule ukamzuia kuingia wala kujibu lolote. Alibaki bubu kwa muda wa dakika chache. Hakutaka kuongea kitu, maana alikuwa na hakika asingeweza, na kama angeweza basi ingemtoka lugha ambayo hata mwenyewe asingeielewa ina maana gani. Ujio wa Frank ulishatambulika kwa Mwanahawa tangu asubuhi. Happy alimtaarifu kuwa kuna mgeni, ndugu na mdogo wake pekee wa Jerry. Wakakifanyia usafi chumba ambacho angetakiwa kulala mgeni huyo. Hayo yalikuwa maandalizi ya Happy kwa shemejiwe. Laiti angetambua yale yaliyofanywa na Mwanahawa, wangemzuia huko huko kijana wa watu asije kabisa nyumbani hapo. Ubaya hawakujua na wasingeweza hata kidogo kujua. Frank alihisi kakosea njia, akataka kuitoa simu ampigie kaka yake. Alishasahau kama alikatazwa kumpigia, ila angekumbukaje ili hali akili yake ilishabeba nusu wenda wazimu wakati huo? Hakukumbuka. Hilo la wasiwasi Mwanahawa aliliona, akatafuta namna ya kumtoa hofu kwa kumuonesha anamfahamu Frank. Kwa sauti mahbubu, Mwanahawa aliita bila kutaka kujua mrembo yule kalifahamu vipi jina lake. Frank aliitikia naam, alafu nguvu ya kuuliza ikampata ghafla. Napatafuta nyumbani kwa kaka yangu, sijui ndio hapa. Mwanahawa akacheka. Hakujua kicheko kilikuwa kikimtesa yule kiumbe wa kiume mbele yake, kumfanya kuwa zuzu mkuu katika ulimwengu wa mazuzu uliomvaa. Kama alijua hilo, basi kusudi ilizidi kiasi, maana kicheko kile kiliambatana na kufinya macho yake kwa utaratibu. Hayo yalikuwa maandalizi aliyoyafanya Mwanahawa tangu alipopewa taarifa ya ujio wa Frank, na hakika mpango wake ulishakwenda barabara kabisa. Laiti ingelikuwa ni vita, basi tungelisema kamanda mkuu wa jeshi pinzani kashasalimu amri. Frank alikamatika ndani ya dakika za kwanza tu za mchezo. 90 angeweza kufikisha kweli? Sidhani. Ndio hapa, karibu. Hawa alimjibu kwa upole, akamsogelea karibu Frank. Pigo lingine takatifu likamkumba tena msomi huyo wa chuo kikuu. Marashi. Hawa alijipulizia mafuta yenye harufu nzuri na mwanana mno. Kisha alinyosha mkono kwa ishara ya kulipokea begi lililokuwa mgongoni mwa Frank, ambaye muda wote huo alishakubali yeshe. Pamoja na uchakaramu wake kwa wasichana, alithibitisha kuwa hakuwahi kukutana na msichana mzuri hapo kabla katika maisha tangu azaliwe. Bila hiana, alimpatia Hawa begi lake na kutangulia hatua kadhaa, akimuacha alifunge geti lililo wazi. Kisha msichana huyo alimpita ili kumuonyesha njia mgeni, na hakika aliona. Mapigo matatu ya awali kwa Frank yalikwenda kama alivyokuwa akiyategemea msichana huyo. Sasa ilibaki kusikilizia matokeo. Meza ya chakula ya leo ilipendeza, sio kwa vile vilivyokuwa vikiliwa tu, hata idadi ya walaji iliongezeka. Viti 6 vilivyokuwa vikizunguka meza hiyo vilipata wakaliaji wawili zaidi, tofauti na wale wawili walivyokuwa wamevizoea. Midomo ya watu hao ilikuwa ikifanya kazi mbili, kula na kuzungumza, huku ikipata mapumziko machache Ya muda mfupi yalikwenda sambamba na kupozwa kwa juisi baridi ya matunda. Mwanahawa hakuwa mwongeaji kabisa. Mara chache sana alitabasamu sana pale ambapo palizungumzwa cha kuchekesha, kisha akainamisha tena kichwa, akaendelea kutafuna taratibu kile kilichokuwa juu ya sahani yake. Aliigiza upole wa hali ya juu. Happy aliongea na kuungana mkono kwa baadhi ya yale machache yaliyokuwa yakitoka kichwani kwa mumewe. Kimbembe kilikuwa kwa Frank. Ile taaluma yake ya uandishi wa habari iliyokuwa imechakaa bila kufanyiwa kazi ilikuwa ndio wakati wake sasa. Aliongea hiki, aliongea hiki, akazungumza kile, huku jicho lake likijitupa kwa uchache kwa Mwanahawa ambaye alikuwa akijifanya kuwa hana habari yoyote. Mpaka chakula kilivyokwisha, watu wakaagana kwenda kulala. Unadhani panalika sasa? Kwa mara ya kwanza Hawa alibaki sebuleni kutazama filamu ya Kiingereza. Ingetokea wa kumuuliza ni kipi kilichokuwa kikiendelea katika filamu hiyo, asingeweza kujibu hata neno moja, au angejibu yale yaliyokuwa tofauti kabisa. Kiingereza angejulia wapi ili hali cheti chake cha darasa la 7 tu hakujua kinafananaje? Sebuleni pale palikuwa kuna makochi manne, moja refu la kukalia watu watatu, hilo lilikaa katikati ya mawili ambayo ya kukalia mtu mmoja mmoja, ndiyo aliyokalia Frank na Mwanahawa. Hakukuwa na aliyemzungumzia mwenzie kwa nusu saa nzima. Ukimya ulikuwa umetawala. Happy na mumewe walikuwa chumbani. Sebule ilikuwa na watu wawili tu waliokuwa wakiogopana. Kila mmoja alijitia yupo kimya na kufuatilia kile kilichokuwa kikiendelea katika runinga kubwa iliyokuwa mbele yao. Mapigo ya moyo ya Frank yalikuwa yakiongezeka kila dakika zilivyosonga. Kijasho chembamba kiliendelea kuutalii uso wake bila yeye kutambua. Alikuwa akihitaji kuongea kitu, lakini ukimya na upole aliyokuwa akajivika msichana aliyekuwa mbele yake ulimsuta na kumweka katika njia panda ya kauli. Mwanaume chali, kama vile vinavyokuwa vioyoni mwa watu vingekuwa vinasikika, basi nyumba hiyo ingejaa kelele za kicheko kwa Mwanahawa. Alikuwa na uzoefu mkubwa na wanaume. Alishaelewa Frank anataka kuongea kitu na alikuwa akishindwa tu. Alivyoona muda unakwenda, akashusha pumzi ndefu kwa nguvu na kuashiria uchovu. Frank akamgeukia. Umechoka sana nini? Hawa akatabasamu na kujibu, hapana, nikuashie feni? Alimaliza kwa kuuliza. Hapo ndipo Frank alipotambua kuwa jasho limemjaa. Lile shati alilokuwa amevaa lilikaribia kutota. Mwanahawa hakusubiri jibu, aliinuka kwa mwendo laini. Nikisema laini na maanisha laini kuliko laini uifikiriayo. Akanata, weza sema ametoka kuhitimu mafunzo ya ulimbwende sekunde kadhaa zilizopita. Switch na kuzungusha feni likawaka, na mwendo ule ule wa awali, mwendo uliomfanya kifua chake kuruka juu na kushuka chini kwa fujo, akaketi. Lakini tofauti na pale pa awali, aliketi katika lile kochi kubwa. Kisha taratibu akajilaza kifudifudi, akimwachia mgongo na vyote vilivyokuwa nyuma Frank, huku akizuga kuendelea kuitazama filamu iliyokuwa runingani. Unayajua mateso? Huyajui nakwambia. Nasema hivi, huyajui mateso hata kidogo. Yale aliyokuwa akiyapata hapo Frank ndiyo yalikuwa na hadhi ya kuitwa mateso. Pamoja na feni lililokuwa limewashwa, lile jasho lilikuwa limeshamalizana na shati likielekea suruali. Suruali ambayo tayari ilishatonesha kilima cha ghafla kwenye maeneo ya zipu. Hapa nitaonekana bweke sasa, Frank aliwaza. Ah, lakini msichana wa watu mpole maskini, asije akanipigia kelele muda huu bure, bro kesho akanifukuza. Aliendelea kutafakari na kujizuia kufanya chochote. Mara kwa kujifanya kama kajisahau hivi, Mwanahawa alijikuna mapajani kwa madai ameng'atwa na mbu. Bora angejikuna peke yake. Sasa alijifanya hivyo huku akijivuta sketi aliyokuwa amevaa kwa juu. Hata Frank akasimama juu. Huko chumbani usingizi haukuwa rafiki hata kidogo kwa Jerry. Kuwepo kwa Happy katika hesabu zake za mwezi kulimzidishia upweke. Kichwani mwake kulijaa mawazo ya kwa kile kilichokuwa kikiendelea huko sebuleni. Mwenyewe hakuwa akielewa kwa nini wivu ulimvaa ghafla kiasi kile. Hakuelewa kipi kilichokuwa kikimfanya ateseke kwa kiwango kile. Alikuwa akisoma kitabu akakiweka pembeni, maana hakuna lolote alilokuwa akilielewa.
Hata kama angepewa kile alichowahi kukisoma na kuhadithia kila kitu siku hiyo, hata jina la mtunzi angeshindwa kulitambua. Kihoro kikamshika zaidi, akainuka na kwenda sebuleni bila kuelewa nini alikuwa akikifuata. Mtazamaji, hiyo ndiyo tamati ya sehemu ya 6 ya simulizi ya Kwani Shingapi. Visa na mikasa bado inaendelea, huku Frank akiwa mwanafamilia katika familia ya watu watatu ambayo ikiongozwa na Jerry, Happy pamoja na Mwanahawa. Lakini wawili wale Mwanahawa na Frank walikuwa wako sebuleni, ila naye Jerry sasa anataka atoke aende kushangaa ni nini ambacho kinaendelea sebuleni. Ni nini ambacho kitaendelea sehemu ya 7? Je, zile tashititi zote ambazo anazifanya Mwanahawa pale sebuleni, Jerry atafanikiwa kuzikuta? Mimi na wewe hatujui. Mwandishi wa simulizi hii ni Abias Mzigua na anayekupenyezea katika masikio yako ni mimi Victor Ford Mwakabungu. Nikuombe ubashiri katika uwanja wa comment ni nini ambacho kitaendelea kwa wawili hawa, bila kusahau alama ya subscribe kama bado na like kubwa. Asante na karibu katika sehemu ya 7. 7.